Matukio haya ya watoto kushambuliwa na fisi ilianza muda mrefu kidogo, tangu mwaka 2019. Matukio haya kwanza ilianza katika kijiji cha jirani cha kijiji cha Shangit, baadaye ndio ikaja kwenye kitongoji cha Mafala, kitongoji pangu, kijiji cha Basodoshi. Kamata watoto nyakati za usiku, sio usiku sana, kwenye saa 1:15 mwisho saa 1:20. Baada ya saa 1:20 hawapo, kwani kabla saa 1:30, saa 1:20, saa 1:15 hivi ndio wanakuwepo, lakini baada ya kufika usiku sana hawapo. Kwa umefika 7 sasa. Kitongoji cha Mafala watoto watatu, Bare A mtoto mmoja, na kitongoji hiki cha Jimihi na Shangit wawili, jumla wako 7 waliopoteza maisha. Ni kuanzia 2019 mpaka mwaka wa 2022. Sababu hatuwezi kujua kwa sababu gani. Kwanza inatupa changamoto kwa sababu kwenye maeneo mengine fisi huwa hawapo. Kwenye maeneo ambayo kuna vichaka na kuna mapori hawapo, lakini ni jambo la kushangaza fisi wanakuja Basodoshi ambako hakuna vichaka. Wengine walijeruhiwa kwenye maeneo haya ya mjini, wengine ni kijijini. Sasa hatuwezi kujua ni sababu zinazosababisha fisi hao kuja kijijini kwetu. Tumeshindwa kutatua tatizo hilo.
Na gani?
Inawezekana kuna imani za kushirikina kwa sababu tukienda kuwawinda hatuwaoni. Tunapiga hiyo siku ya tukio, tukienda kuwawinda hatuwaoni. Sasa inafikia wakati wananchi wanakata tamaa kwenda kuwawinda hawa mafisi. Na sana sana baadaye walibaki kwenye maombi kwa sababu tukienda kuwawinda hatuwaoni. Baada ya juhudi zetu za kuwawinda kugonga mwamba, tumefanya vikao vingi na wazee. Inawezekana baada ya vile vikao tunaweza tukafanikiwa kwa sababu tumeshafikia hatua fulani. Sio kutambika misimu, tunaenda kuwahojihoji baadhi ya watu ambao ni kama vile kuna dalili za aina hiyo ya kuashiria kwamba inawezekana watu hao ndio wamesababisha mafisi hao wakamate watoto.
Kwenye tarafa yetu kuna changamoto ya fisi kukamata watoto na kushambulia, hasa kijiji cha Basodawishi. Japo kuna maeneo mengine wanashambulia, lakini kwa kiwango kikubwa ni kijiji cha Basodawishi, kata ya Endamarariek. Na hivi tu karibuni kwenye tarehe 17 ilitokea majira ya saa 1 mtoto amepatikana, yani alikamatwa akapatikana tu kichwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa, na mpaka sasa toka waanze kushambulia watoto ni karibia watoto zaidi ya 14 wameshajeruhiwa na wengine wameshauawa. Kwa hiyo tunahitaji jitihada mbalimbali, tumefanya jitihada za kuwawinda, lakini pia wengine kulikuwa kukihusishwa na imani potofu. Viongozi wa dini mbalimbali wamefanya maombi. Mara ya kwanza walifanya kwa muda wa wiki moja kwa kuunganisha dini mbalimbali, lakini pia kwa baadhi ya wazee wa mila nao pia wameendelea kufanya kazi kubaini tatizo ili kuweza kunusuru wananchi wa kijiji hicho, hasa watoto. Manake hawa fisi wanashambulia zaidi watoto, na inakuwa ni kitu cha ajabu kwamba inawezekana mtu mzima ambaye anamlinda ule mtoto, fisi akimvamia wanaanza kunyang'anyana. Kwa hiyo jambo hili limetutia wasiwasi na kuona kwamba aidha kuna shida kubwa ambayo iliyojitokeza kwenye kijiji hicho, lakini na imani kwamba tukiendelea na maombi, lakini tukaendelea kushirikisha nguvu zaidi kama watu wa TANAPA, maliasili, ili kuweza kutafuta chanzo na kudhibiti hiyo hali. Kiukweli katika wala ukiangalia wala ambao wamevamiwa na kushambuliwa wengi ni watoto wa kike. Sasa hili kwa kweli bado hatujafanya utafiti wa kujiridhisha kwamba kuna nini nyuma ya hilo, lakini kiukweli ni kwamba watoto wa kike ndo wanashambuliwa na kuuawa zaidi.
Aling'ata hii sehemu za kichwa hapa. Sehemu za kichwa alinyata hapa. Baada tulipokuta pale shambani, alianzia hapa chini. Hapa chini amemaliza chini. Kuna sehemu za hapa tumboni imebaki juu. Na amejeruhi hapa na ni uso. Ni uso amejeruhi tu.
Na alitoa macho moja. Basi tukachukua ile baki tukahifadhi kwenye boksi, tukarudisha nyumbani.
Ambapo kuna sasa hivi kuna utaratibu wa kuhamisha watu wanaotaka kwa hiari kuwapunguza katika hifadhi ya Ngorongoro. Changamoto tunayopata kwa sasa katika ule sehemu ndogo iliyobakia ambayo bado ipo kwenye hifadhi ya Ngorongoro, wakati unapoingia getini ukiangalia mkono wa kushoto kuna poli kubwa sana. Sasa ile poli ndio pekee lililobakia, wanyama kama nyati, tembo pamoja na wanyama wengine wakali wanaishi mle. Sasa kinachofanyika, kuna baadhi ya mifugo mpaka sasa hivi tunavyozungumza imeingizwa ndani ya ile sehemu ya poli, na sehemu nyingine hata wale ng'ombe wanakuwa na kengere. Sasa matokeo yake wanyama wanakimbia, na wakikimbia wanatoka upande wa Karatu. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio fisi wanapita nao wanaingia mle ndani. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa kutumia na kwamba tukubaliane na Mheshimiwa Rais anavyotoa wito kwamba wapunguze idadi ya watu kule, tutaua ile hifadhi, lakini pia madhara ambayo wale wanyama hawana pa kwenda, watakuja nyumbani kwetu pale Karatu na mwisho wa siku wataingia mpaka Arusha mjini kama watakosa sehemu ya kwenda.